Wastahili Bwana, ulikufa msalabani niokolewe, wastahili Bwana.
Wapendwa wasikilizaji, ningependa kuwasalimu katika jina la Yesu. Majina ni Pastor Mary Moses Kinyenze. Ningependa tuongee neno la Mungu, na kabla hatujaanza, ningependa kuomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru, ninakuinua. Neno lako liko mbele yetu, tunaomba Yesu kaweze kuzungumza nasi. Ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Amen. Tutasoma Samueli wa kwanza kifungu cha kwanza mstari wa kwanza na wa pili.
Palikuwa na mtu mmoja wa Rama, Msufi, wa nchi ya milima milima ya Efraimu, jina lake akiitwa Elkana, mwana wa Yerohamu, mwana wa Elihu, mwana wa Tohu, mwana wa Sufu, Mwefraimu. Naye alikuwa na wake wawili, jina lake mmoja akiitwa Hana na jina lake wa pili aliitwa Penina. Naye huyo Penina alikuwa na watoto, lakini Hana hakuwa na watoto.
Asanteni. Ningependa kuongea juu ya familia ya mzee alikuwa anaitwa Elkana. Elkana alikuwa na wake wawili, kama vile neno la Mungu tumesomewa kitabu hicho cha Samueli wa kwanza mstari wa kwanza na wa pili. Alikuwa na wake wawili. Mke wa kwanza alikuwa anaitwa Ana. Mke wa pili alikuwa anaitwa Penina. Elkana na familia yake alikuwa na mazoea mazuri. Kila mwaka walikuwa wanapeleka sadaka na kwenda kuabudu hekaluni la Mungu. Na hao wanawake wawili ambao ningependa kuongea juu yao walikuwa, mmoja alikuwa mcha Mungu na mwingine alikuwa, Biblia inatuonyesha ni kama hakuwa mcha Mungu isipokuwa alikuwa anaenda kanisani. Tunamuona Ana ambaye alikuwa ana watoto. Ningependa kuongea mambo sita ambao yalikuwa na huyu mwanamke Ana. Wote walikuwa wa mume mmoja. Ana, jambo la kwanza, ukisoma mstari wa pili, tunaambiwa alikuwa ana watoto. Yaani alikuwa tasa. Alikuwa mwanamke, alikuwa amekaa miaka bila kupata watoto. Na hiyo lilikuwa jambo ngumu katika maisha yake. Na jambo la pili, Ana alikuwa mcha Mungu, kwa sababu tunamuona kila wakati alikuwa anaomba. Kila wakati alikuwa anampendeza Mungu. Na jambo la tatu tunamuona Ana alikuwa mvumilivu. Wakati alikuwa anachekelewa na mke mwenza Penina, alikuwa anavumilia. Hata hakuwa anaambia mume wake, alikuwa analiweka lile neno katika moyo wake. Na lilikuwa linamuuma sana kila wakati, lakini alikuwa anaambia Mungu. Kwa hivyo alikuwa mwanamke wa maombi. Jambo la nne tunaona Ana alikuwa muombaji sana, kwa sababu ukisoma mstari wa 10 tunaona Ana wakati walienda hekaluni alienda kuomba. Wale wengine hatuambiwi Penina akiomba, lakini Ana alienda akaingia na akaanza kuomba mpaka mtumishi wa Mungu akaanza kudhani amelewa. Jambo la tano, Ana alikuwa ameweka nadhiri na Mungu. Ile jambo ambao alikuwa anachekelewa na mke mwenza Penina, alikuwa anaomba Mungu na akaambia Mungu, utakaponipa mtoto wa kiume nitakupatia. Hili ni jambo linatufundisha katika maisha yetu wa Kristo, tunapaswa kuomba na kuweka nadhiri mbele ya Mungu. Yaani kuweka ahadi, wakati Mungu atakutimizia jambo fulani utamshukuru. Mara nyingi tunapoomba Mungu, unamwambia Mungu, ukinipatia mtoto, ukinipatia shamba, ukinipatia mume, nitakushukuru. Lakini tunasahau. Ana aliweka nadhiri na hiyo nadhiri ilikaa katika moyo wake muda mrefu. Na jambo lile lingine tunaona Ana alikuwa kila wakati akienda hekaluni, Penina alikuwa anamchekelea, walikuwa wanaenda kila mwaka, lakini kando na kuenda kila mwaka, akichokezwa kila mwaka, alikuwa kila wakati wakikaa pamoja alikuwa anaumia moyo, lakini Mungu alimhurumia. Hivyo tunaona mstari wa 12, Hannah alikuwa na siri na Mungu wake. Ni vizuri kuweka siri na Mungu wako. Tunaweka siri za waume zetu, za wake wetu, za watoto wetu, za wazazi wetu, lakini ni vizuri kuweka siri yako na Mungu. Hii siri ambao Hannah aliweka, tunaona ikija kutokea wakati alibarikiwa. Na jambo la Penina ambaye ninaweza kuita Penina alikuwa adui. Amekaa na Hannah kwa miaka, kwa muda mrefu akiwa adui. Penina alikuwa mke wa pili wa Elkana. Na jambo la pili, Penina yeye alikuwa amebarikiwa na watoto, na hiyo lilikuwa linamfurahisha sana. Jambo la tatu, Penina alikuwa adui wa Hannah kila wakati, ukisoma mstari wa 6, kwa sababu Biblia inatuambia alikuwa anamchokoza kila wakati, kila mwaka. Na pale mstari wa 4 ndio hiyo point inasema alikuwa anamchokoza, yani alikuwa anampatia maneno ya kuumia moyo wakati walikuwa wanaenda hekaluni. Imagine unaenda kuomba na kuzungumza na Mungu na unapatiwa jambo ngumu la kufanya moyo wako uvunjike. Penina alikuwa anachokoza Hannah. Na jambo lile lingine, Penina hakuwa anamjua Mungu, kwa sababu kama angekuwa anamjua Mungu angekuwa anachokoza mke mwenza. Na jambo la mwisho tunaona Penina alitajwa kwa mambo mabaya. Mstari wa 6 na wa 7 utaona akiitwa, akipatiwa jina. Alikuwa adui wa Hannah kwa sababu alikuwa anamchokoza kila wakati. Hili linatufundisha usijali umekaa siku ngapi kwa maisha ya kuchekelewa. Pengine umekaa hauna mali, haujabarikiwa, umekuwa hauna mke, hauna mume, umekuwa hauna mtoto, umekuwa wewe ni maskini, unaonekana kijijini ama mahali unakaa, haijalishi. Siku moja Mungu kuchekelewa kwako atasikia. Siku moja kilio ambacho unalia kama vile Hannah alikuwa analia kila wakati, Mungu atasikia, kwa sababu Mungu anaona. Na siku moja ile aibu Mungu ataondoa. Tunaona Mungu aliondoa aibu ya Hannah, akampatia mtoto Samuel, akawa mtoto mzuri kuliko wale wa Penina, na baadaye akamwongezea wengine watano. Hii ni kumaanisha ya kwamba Mungu wetu anasikia. Hata tukichekelewa, usikufe moyo, Mungu siku moja atakubariki. Baba, katika jina la Yesu nashukuru kwa ajili ya somo, kwa ajili ya neno lako kuhusu Hannah na Penina. Mungu bariki mama anayechekelewa, bariki baba anayechekelewa, bariki mtoto, kijana, msichana anayechekelewa. Ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini.
Amen.